Na vile vile pia huyu uliotuwekea katika ngazi za juu, ndugu yetu Faiz Fankupi, umeweza kumporomosha hivi pa pa, na Faiz ametoka. Tunachokuomba, hii ni nafasi ya watu wa Ndau. Gavana itakuwa umetuonyesha unyonge, gavana itakuwa umetuonyesha umetudhalilisha, gavana itakuwa umetudharau, gavana itakuwa hukututhamini wakati nafasi hii utakapoitoa kuipeleka sehemu nyingine yote isiyotoka katika kijiji cha Ndau. Nafasi ya wizara ya Blue Economy ni lazima irudi Ndau. Vijana wapo, wasomi wapo, kwa hivyo nafasi hii tunakuomba uiregeshe pale pale Ndau. Usituonyeshe unyonge, usituonyeshe huzuni, usituonyeshe dharau. Na nyinyi watu wa Ndau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duru zinatuarifu ya kwamba Mheshimiwa Excellency Governor Issa Timamy, Governor wa Lamu County, anaelekea anytime kuanzia sasa hii katika kijiji chetu cha Ndau. Nachukua fursa hii kukaribisha sana gavana wetu katika kijiji chetu cha Ndau, na nataka ufahamu kwamba kijiji cha Baraka, kijiji chetu cha Ndau ni kijiji cha baraka, ni kijiji cha neema. Kihistoria, kuanzia kuanze mambo ya demokrasia na uchaguzi katika hii nchi yetu ya Kenya, hakuna aloshindwa Ndau akapata kwingine. Aloshindwa Ndau na kwingine pia ameshindwa, na hakuna aloshinda Ndau akashindwa kwingine. Hii ni historia ya baraka kijiji chetu. Uliza kwa wazee, uliza historia hii utaambiwa katika kijiji chetu cha Ndau. Na wewe bwana gavana, Ndau ulishinda na ndio kwingine kote pia ukafanyaje? Ukashindwa. Na nakuhakikishia lau ungeshindwa Ndau hungeshinda kokote. Kihistoria iko hivyo. Bwana gavana, karibu sana katika kijiji cha Ndau, lakini naomba kukumbusha, wakati ulikuwa katika siasa ulichukua ahadi sita zile ambazo nazikumbuka mimi kutufanyia sisi watu wa Ndau. Ahadi ya kwanza kuturekebishia maji, pili hospitali, tatu kabro, hizi ni ahadi. Nne ardhi ya Vipingoni, tano mashamba ya Ndau Island. Wacha nyumba. Wakati wa kipindi chako cha kwanza kila mtu alipata title kwa ardhi, kwa nyumba. Sasa tunazungumzia mashamba ya Ndau Island. Ile Ndau Island ina mashamba. Ukachukua ahadi kwamba kila mtu, zile familia zitaweza kupata title. Hii ni ahadi yako gavana. Ahadi ya sita, kazi kwa vijana. Pongezi kwa yale ambao umeweza kutufanyia. Mradi wa maji umeweza kununua spare ya mashini ile ambayo ilikuwa inahitaji kurekebishwa na ikarekebishwa. Asante sana bwana gavana kwa hili. Pili ni hospitali. Hospitali sasa hivi unaenda Ndau kwa ajili ya kuifungua hospitali iliyojengwa kwa pesa ya CDF na Sharif alikuwa mbunge katika awamu zilizopita. Hospitali hii ilikuwa mbaya, umeifanyia renovation na sasa hivi unaenda kuifungua. Lakini hapa kwa hospitali tunakuomba sana, dada zetu, mama zetu, ndugu zetu wanapata tabu, wanatibiwa kiupofu upofu, wanatibiwa kubahatisha. Kwa nini? Kwa sababu hakuna vipimo vya kuweza kupimwa damu, kupimwa haja ndogo na kubwa, au kupimwa kipimo chochote kuhakikisha vyanzo vya maradhi haya ni maradhi gani, ni malaria, ni homa za infection, haijulikani. Sasa tunakuomba wakati unaenda Ndau, basi tuambie na utuahidi tena kwamba mmekuja kuwafungulia safari hii, na kabla sijatoka nitawaletea lab. Tuomba lab, hospitali yetu ipate lab. Bila shaka sasa hivi kuna junior second hapo Ndau. Hawa vijana pia wanahitaji lab, kwa hivyo watafaidika pia watoto wa shule kupatikana lab katika hospitali. Maelewano, kikubaliano watu wa hospitali na watu wa shule, waweza watoto wakafaidika pia kwamba lab iko hivi na hivi, wakaweza kufaidika. Kitu kingine katika ahadi ambayo ulizichukua ni kabro, na duru limetuambia kwamba kabro tayari tenda ishatolewa, lakini huyu aliyotukua tenda kabro, hii ni project ya governor, ndiye alichukua ahadi. Tunakuomba fanya usawa katika kazi kwa vijana hapo ndani ya kijiji, fanya haki, usibague hawa ukawapa kazi hawa ukawatenga. Tunakuomba sana, hakikisha vijana wote wanapata kazi kiusawa, usibague, usifanye ufisadi kama aliyofanya ufisadi aliyopewa tenda ya Ngome. Huyo aliyochukua tenda ya Ngome alifanya ufisadi mkubwa sana pale, aliwapa baadhi ya watu kazi, baadhi ya watu akawanyima, live live hivi, na watu wote wajua. Kwa hivyo tunakuomba wewe unachukua hii tenda ya kabro, vijana wa upande huu na upande huu zote wawe sawa, equal kikazi. Uliochukua ahadi ni ardhi ya Vipingoni. Ardhi ya Vipingoni tuko kwenye giza bwana gavana, tumechukuliwa ID, watu wamechukuliwa majina kifamilia, lakini giza, watu hawajui what is going on kuhusu ardhi ya Vipingoni, unaendelea nini? Ni kitu gani kimefichika? Kuna nini katika ardhi ya Vipingoni? Mbona kimya? Hatuelewi. Sasa hivi wewe mwaka wa pili unaenda mwaka wa tatu katika ugavana, na ardhi ya Vipingoni bado watu hawajajua kilichofichamana ni giza ni kipi katika ardhi ya Vipingoni. Twaomba ukifika Ndau tuwekee wazi ardhi ya Vipingoni kunaendaje. Lingine kabisa ni ardhi ya kijiji cha Ndau, mashamba ya familia ya kijiji cha Ndau. Ulichukua ahadi gavana kwamba utahakikisha yale mashamba ndani ya kijiji kila mtu amepata nini? Amepata title. Na tusiambiwe kiupofu upofu kwamba hatuwezi kupata title deed kwa sababu hakuna mikorosho, hakuna minazi, hakuna mibibo. Hizi ni stori za kibunawasi. Ukitembea hapo hapo katika ardhi yetu ya Lamu County, sehemu za Hindi, sehemu za Mpeketoni, utatembea shamba la ekari 100 na hakuna mnazi, hakuna mwembe, hakuna mbibo, na unaambiwa hii ni shamba ya mtu na ni msitu mtupu. Pengine utaona hata shamba la ekari zaidi ya 1000 na hakuna kitu, ni msitu mtupu, na hili ni shamba la fulani. How come sisi mashamba hayo wazazi wetu walilima na chakula kikalisha mji, kikalea watu wetu, ndugu zetu, na sisi tumelelewa na mashamba hayo. Mashamba hayo yamelisha paka Uarabuni. Hiyo historia iko wazi. Majahazi yakipakia nafaka mbali mbali, mitama, mitee, ikipakia nini utaje mafuta, yakitoka hapo yakipelekwa paka Uarabuni. Hao mashamba wazazi wetu waliyahudumia. Leo kwa nini tuambiwe si hatupati title deed katika ardhi za wazazi wetu na wazee wetu, mashamba ya mababu zetu? Kwa nini hatupati? Bwana Gavana, tunakuomba, hili ni suala nyeti. Ukishuka Ndau hakikisha unatupa ripoti, mimi hapa ninafanya A, B, C, D. Nyingine kabisa ni kazi kwa vijana. Bwana Gavana, hapa la kwanza kabisa, kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana hapa Bwana Gavana hujatufanyia usawa, na kuomba Bwana Gavana liangalie vizuri. Hata nikikompea na serikali iliyopita ya Fahimu, Gavana Fahimu, ndugu zetu waliokuwa katika serikali ya Fahimu ni wengi kuliko serikali yako sasa hivi. Waliokuwa ndugu zetu katika serikali ya Fahimu namba ni kubwa kuliko namba ambayo iko katika serikali yako sasa hivi ya vijana wetu wa Ndau. Na bil akhasi posti ambayo tulikuwa nao kubwa ya wizara katika Blue Economy, ndugu yetu Faiz Fankupi, limetuuma, limetuhuzunisha, limetusikitisha kwa Faiz, kwa matukio yaliyomtokea Faiz. Lakini tunakuomba Bwana Gavana, hii nafasi ya Faiz ni nafasi yetu ya watu wa Ndau. Hii nafasi ya Faiz ni nafasi ya watu wa Ndau. Usituhuzunishe, usituonyeshe unyonge ukaitukua nafasi hii tena ukaipeleka kwingine. Nafasi hii ibaki pale pale ndani ya kisiwa cha Ndau. Wako vijana wasomi ambao wanaweza kuishika nafasi kama hii. Kwa hivyo tunakuomba nafasi hii ya Faiz still ibakie pale katika kijiji chetu cha Ndau. Na watu wa Ndau, gavana kesho yuaja, haya maneno mwambie, si kufanya siasa kupiga ngoma na kusherekea, kisha wakati wa mambo wanaokula wengine, wanaofaidika wengine, ndani ya kijiji sisi hatufaidiki na mambo muhimu kama haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.